Nimeambatana na mtaalamu ambaye ataongea na kundi la vijana, na kama tunavyojua hata Biblia inatuambia, inatuandikia sisi vijana. Kama Biblia inatuandikia sisi vijana, na nyie wazee wangu mpo ambao pia mnasimamia vijana, mi naona hii ni fursa muhimu sana. Inatufaa kuboresha kanisa, inatufaa kuboresha maisha ya wanandalambo mmoja mmoja. Wanandalambo, fursa ambayo tumewaletea ni fursa ambayo ukiacha nyie kunituma niwasemee kuhusu umeme, maji, barabara, elimu na mambo mengine yote ambayo tunategemea serikali iweze kutuletea. Leo nimekuja na fursa ambayo mwanandalambo atakapoichukua itamsaidia yeye mwenyewe mwanandalambo kwenye uchumi wake wa moja kwa moja. Kwa hiyo watu
Na ukopeshaji kwa wakulima ambao ni vijana wenye umri wa miaka 18 mpaka miaka 40. Kama mnavyofahamu, vijana wamekuwa wakikutana na changamoto nyingi sana kwenye taasisi za fedha, wamekuwa wakionekana hawakopesheki au wanapata mikopo ya gharama ambazo ziko juu sana. Hivyo serikali basi ikaamua nao kuwafikia ili waweze kulima kwa tija. Kama unavyofahamu, vijana ndio jeshi kubwa, tukiwekeza kwao pia tutaweza kulima kwa wingi na kuweza kusafirisha mazao mengi mengi nje ya nchi na kuingiza mapato makubwa kwa nchi yetu, ili serikali sasa iweze kujenga mabarabara mengi na iweze kuleta maji kila mahali na huduma nyingine za kijamii. Kwa kunufaika na hii mikopo ni wakulima wote ambao ni vijana, ambapo ni kwa riba nafuu ya asilimia 4.5, ambapo sasa tutawakopesha vijana ambao ni wakulima binafsi pamoja na vikundi. Lakini inashauriwa sana vijana mkijiunga katika vikundi, serikali inaweza kuwafikia kwa wingi zaidi. Lakini pia kwa mtu mmoja mmoja pia ambaye ni mkulima pia inaruhusiwa. Maafisa kilimo wale wanawatambulisha ninyi ni wakulima, alafu taratibu nyingine za kuwakopesha zinakuwa zinaendelea. Na kuhusu dhamana, kama tunavyofahamu pia dhamana zimekuwa ni changamoto. Atakuja mwenzetu hapa ataelezea utaratibu wa kuingia mikataba ya mauzo ya mazao. Kwa hata ule mkataba pia unaweza ukawa ni sehemu ya dhamana kudhamini ule mkopo.
Tunaendelea kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea, na mbolea inatumika mbolea sahihi, kiwango sahihi, sehemu sahihi na muda sahihi. Sahihi ziko ngapi? Ziko 4. Lakini tumekuwa tukihimiza kwamba walau kwenye eka moja tutumie mifuko mitatu. Ndio maana kwenye mbolea za ruzuku eka moja inapata mifuko mitatu. Lakini katika mifuko hiyo mitatu, kwenye elimu ya matumizi ya mbolea tunasema utumie virutubisho, maana ya mbolea ni virutubisho, kupandia, kukuzia na kuzalishia. Sasa wakulima wengi kwenye maeneo mbalimbali wanatumia mbolea kuanzia ya kukuzia tu. Sasa mimea ikishadumaa, hatua ya kwanza ya ukuaji inapokwenda mbele itakuwa inatoa mavuno hafifu. Tunaposema uzalishaji wenye tija, maana yake tunahitaji tufikie hatua ya kuzalisha magunia 30 kwenda 50. Na kwa mbegu ambazo tumezisikia hapa na matumizi sahihi ya mbolea, tunaweza kufikia viwango hivyo.
Tunafanya kilimo mkataba. Tunaingia mkataba na wakulima ambao ni wazalishaji, wanatuzalishia mazao kulingana na kiwanda ambacho tuna, kulingana na zao ambalo tunalitaka, tunaingia mkataba. Sasa kabla hatujaingia mkataba, huwa tunakaa pamoja na wakulima na kukubaliana bei ya kununulia. Sawa jamani, tuko pamoja? Tofauti na sasa hivi mnavyofanya. Sasa hivi naamini mnunuzi ndo anapanga bei, si ndio? Au nyinyi ndo mnapanga bei? Mnunuzi ndo anapangia bei, sawa? Sasa sisi tunakaa pamoja, tunapanga bei ya kununua au kuuzia pamoja na ninyi. Lakini hii bei tunaifikiaje? Tunaifikia baada ya kuwa tumetengeneza bajeti ya shamba, kujua gharama za uzalishaji ya zao husika kwa ekari. Kutoka hapo ndo tunaweza kukokotoa bei ya kuuza au kununulia. Lengo ni kumlinda mkulima apate faida, si ndio jamani? Tuko pamoja? Lakini pia kwenye kilimo cha mkataba tunawashauri wakulima wakate bima ya mazao.
Kwa majina naitwa Lady Simtala, ni mkazi wa kijiji cha hapa Ndalambo. Nimesikiliza hii fursa ya mikopo kwa huku watu wa vijijini. Ni nzuri sana, itatusaidia na nafikiri itatuondoa katika adha yetu hii ya umaskini, na hatimaye tunaweza tukapanda juu viwango vya juu zaidi, baadaye Tukawa wakulima wakubwa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kutuamini sisi vijana, kwa sababu kwanza nafikiri sisi vijana ni watu ambao hawalekeleweki vibanda na kuendelea, lakini tunashukuru sana serikali kwa mpango waliotuletea. Tunasema asanteni sana.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.